Mambo, unaitwa nani dada?
Poa. Naitwa Veda.
Unaitwa Veda. Veda, wewe ni mshabiki wa timu gani Veda?
Mimi mshabiki wa Simba.
Wewe ni mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba yeye alikuwa anacheza EF na Yanga. Njoo kwanza dada tuongee.
Nimefurahi sana. Wamepelekeshwa kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili.
Wewe nani ukapelekeshwa?
Yanga.
Wewe.
Ndio.
Wewe kwanza niambie, wewe ulikuwa unashabikia timu gani leo?
Mimi nilikuwa nashabikia EF.
Na ulikuwa unategemea kitu gani kabla ya mchezo kuanza?
Yaani nilikuwa natamani EF washinde.
EF washinde.
Wamecheza vizuri lakini tu ndio hivyo.
Haikuwa bahati yao.
Haikuwa bahati yao.
Lakini wewe ulikuwa unatamani kabisa kwamba leo
Yaani nilikuwa natamani EF, yani Yanga ashindwe.
afungwe. Afungwe leo.
Sijaona, wamesema usiku wa kisasi. Mimi sijaona kisasi walichokilipiza. Yaani kisasi nilikuwa natamani wapige kama 6 hivi 7 hivi kama mnyama anavyowagaragazaga hapo. Si unaelewa?
Ndio ingekuwa kisasi.
Ndo kisasi.
Lakini wao wameishia goli moja kwa kisasi.
Moja tena, yani kwa mbinde sana.
Bwana we. Kwa mbinde.
Kwa mbinde.
Bwana, hata ninyi wanakukumbusha kwamba mlishinda goli moja.
Hata kama
Goli la Sako mbali.
Nimuuliza Yesu alishinda goli ngapi? Nani Simba alishinda goli?
hiyo haihusiani, lakini
Sio haihusiani.
Au kwa sababu nyinyi hamkusema ni kisasi.
sisi ilikuwa sio nani kisasi, sisi ilikuwa tu ni mechi.
Wao wakasema kisasi.
Wao wamesema kisasi kwamba yani ni kitu fulani.
Na kisasi lazima mtu apigwe risasi nyingi.
Kisasi yani lazima ni kisasi.
Ilikuwa raundi ya kwanza, hii raundi ya pili.
Yani
Yupi ambaye wewe amekufurahisha leo kwa upande wa Yanga?
alinifurahisha leo kwa upande wa Yanga.
Bila shaka yupo, mkumbuke.
Kwa kweli mimi namkubali Mayele, nampenda Mayele.
Wewe Mayele, wakikusikia wanyama wenzio?
Kadi hata kama ukinisikia.
Ndio.
Mimi namkubali tu Mayele.
Sawa sawa. Na ile goli alilolifunga lile pale, ulishangilia?
Sijashangilia, nimeumia, nimekaa kimya mpaka mpira umeisha. Nikamwona.
Bwana, nataka nikupe chance moja ya kuwapa salamu kwamba wewe utakuja kuwatoa pale kileleni.
Muhimu kelele tutawatoa.
Mtawatoa. Siku ambayo mtakutana nao, si ndio? Hivi siku ukikutana nao unawafunga ngapi kwanza?
Yaani siku tukikutana na Yanga, sisi kwanza tunawagaragaza tatu tu.
Tatu.
Tatu.
Sawa sawa.
Weka hichi kinanilia hichi.
Mimi naitunza, unawapiga tatu.
Tunawapiga tatu maana sajili tulizosajili ni hatari kwa.
Hatari, afu mko Dubai. Simba ya kutoka Dubai.
Dubenga. Ndio.
Bwana, hebu niambie kwanza unatarajia nani unatamani kumuona baada ya kutoka Dubai?
Yaani natamani kumuona kutoka Dubai aliyesajiliwa lini? Natamani nimuone
Melek. Au unataka umuone Saido wako tena?
Saido, natamani mechi ya Jumatano. Saido, wakina Chama, wakina nani waliosajiliwa tu waone wakitupa udambu udambu.
Nataka utakuwepo lakini Jumatano dada.
We mimi wao nimetoka kazini hivi.
Utakuja nao hawa au watakukimbia?
Angalia mechi. Wakina nani?
Hawa uliokuja nao au watakukimbia?
Nitakuja nao.
Utakuja nao?
Ndio.
Mimi nataka niwaone baada ya mechi, wewe na wenzako, ili na wewe waseme kwamba kisasi bwana kinafanywa hivi.
Lazima. Nitakuja na mdogo wangu. Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Dogo. Dogo, wewe mshabiki wa Yanga?
Eh.
Unaitwa nani? Sasa mbona mtoto wa kiume unakuwa na aibu?
Eh.
Bosi vipi, mbona angalia kamera iko huku mwamba?
Ah, huku sio? Ah, eh.
Niambie mwanangu.
Ehe.
Wewe shabiki wa Yanga Afrika.
Damu damu.
Dam dam. Kwanza tetema mwanangu, tetema nione. Ndio. Wewe bwana utetemi vizuri, sio hizo, hawahesabu hivyo. Hawahesabu hivyo. Hem, niambie nani kakufurahisha leo?
Alonifurahisha?
Huko sasa.
Ah, Mudathiri haya.
Mudathiri haya. Sawa sawa.
Eh.
Amekufurahisha kipi? Pasi zile au
Kacheza vizuri. Mechi yake ya pili lakini kacheza vizuri.
mechi yake ya pili?
Kacheza vizuri.
Bwana, wewe unaliona pengo la Azizki leo?
Sio sana.
Sio sana. Kwa nini sio sana?
So, lipo lakini sio sana eh.
Faisal je?
Ah, hamna hamna.
Wewe sio kwamba kwa sababu amesha.
Wapo, wapo.
Wewe sema ukweli.
Wapo kwa sababu
Alikuwa anakuambia Hebu sema ukweli bwana.
Ananiambia jamani Faisal angekuwa hapa. Maudambu
Sema
hamna hiyo.
yangekuwa
Eh?
ukweli bwana, sema ukweli.
mengi. Sema ukweli.
Hamna. Fei, kuna wachezaji wengine sio Fei tu.
Ila leo Mwamnyeto
Wapo sana.
Sema.
kanifurahisha, Magwaya wa Bongo.
Magwaya Bongo, Mwamnyeto?
Ni Magwaya wa Bongo.
Kivipi?
Amno.
Bwana tumalizie hapa. Kilichokufurahisha kwenye mechi ya leo ni kipi?
Kilichonifurahisha? Nimefurahi lakini sio sana, lakini kilichonifurahisha ni mchezaji wao wanaelewana kwa kweli.
Yanga.
Jaji tu kidogo eh.
Vipi EF hawaelewani ulivyoangalia?
EF. EF wale mbwembo tu kwa sababu wanacheza na timu kubwa ndio maana wanakamia. Ila hamna timu pale.
Mbona kama hakukamia lakini?
Wanakamia kidogo tu kwa sababu fulani fulani ambazo hazieleweki.
Sawa sawa.
Uhakika.
Unamfahamu Neymar?
Neymar na Achaji.
Kweli nimekuelewa mwana. Safi sana. Timu ya dunia hiyo.
Uhakika.
Hongera sana.
Geuka.
Haya.
Hatari sana ni.
Dada mambo. Usinikimbie dada, usinikimbie dada, usinikimbie dada. Nataka uongee na huyu mwenzako hapa. Umemsikia anakuambia kwamba asipofunga Mayele anafunga Musonda. Wewe unasema
Hatari sana Yanga tamu.
Hivyo hivyo asiposhinda Mayele ashinda Musonda.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Zamda.
1-0 ulitegemea hii?
Nilitegemea tena zaidi ya hapa. Sema tu ndio hivyo leo Kisinda katufelisha yani.
Kisinda kawafelisha? Kwani kafanya nini Kisinda jamani?
Katufelisha. Hamna, wewe usimuone alivyocheza pale Kisinda. Ndio hivyo.
Ila kama isingekuwa uchezaji wake
Tungeshinda hata goli 3.
tatu. Hivi kama leo hii ushindi huu hapa, wana Simba walikuwa wanakuambiaje kabla ya ushindi wa leo?
Yaani walisema sisi tutafungwa leo na Yefu.
Wakajua itajirudia.
Wakajua itajirudia tena.
Bwana mkamchapa.
Tumeshinda kama kawaida.
Nani ambaye leo atakukoma mtani?
Yaani wengi sana.
Nitajie watatu. Watatu tu, watatu.
Jamani ni wengi, ni wengi sana, ni wengi, yaani siku yaani wengi.
Watu wangapi? Kuna watani?
Ni wataja tu watatu.
Nataka watatu tu. Watatu ambao ukirudi nyumbani hawatalala leo.
Bwire. Wa kwanza Mariam Bwire.
Wa kwanza nani?
Mariam Bwire, salamu zimfikie popote alipo.
Na mwingine ni nani? Mariam Bwire, mwingine nani?
Mwingine Mariam Kinyama, mwingine Leila watatu.
Kina Mariam ndo washabiki wa Simba.
Alafu naomba watu wakumbuke sasa hivi naona watu wanapata pressure sana kwa sababu ya Feitoto.
Ndio.
Lakini kuna mtu mmoja ambao watu hawaangalii mpira kimakini. Kuna Mdasili pale.
Mudathiri.
Mdasili yani kama yani mimi hapa siji yani kupiga kelele tu ovyo. Mimi nakuja kuangalia yani nakuja kuangalia mchezaji. Mdasili atakuja sana. Azam alikuwa anamuua kiwango, alikuwa anampoteza. Fei abake nini alime karafuu kule.
Kwa tunamuhitaji.
Akalime karafuu tena.
Basi mimi nakwambia sio kama naongea mimi mtu wa mpira. Nakwambia ni sio kama nalopoka au nini a. Mimi nakwambia Mdasili anakuja kuziba pengo la Feitoto.
Bwana shukrani sana.
Sawa, asante asante.
Bwana shukrani sana.
Asante.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Hamidu. Hamidu Sinza kwa wajanja.
Hamidu kutoka Sinza. Kubali mwanangu.
Sasa hivi tunakutumia bia nyingi sana. Karibuni, karibuni. Karibuni.
Nakuja.
Tea Garden pale, Tea Garden. Tea Garden.
Boss ni aje?
Safi, hali vipi?
Bwana jina unafahamika kwa jina gani?
Naitwa Omar Lwambo.
Omari Lwambo. Omari Lwambo, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Wewe ni mshabiki wa Yanga Afrika. Mbona kama leo umewaangusha Yanga Afrika?
Nimetokea kazini moja kwa moja.
Umetokea kazini? Safi sana. Bwana wewe umeijali zaidi. Bwana wewe umekionaje kiwango cha Musonda?
Musonda hatari, ana spidi hapa na uwezo wa kutuliza mpira.
Tachi zake.
Nani yuko vizuri kweli kweli jamaa.
Unaiona wapi Yanga ya Mayele na Musonda?
Itakuwa hatari, itakuwa hatari sana sana sana. Hata Mdasili namba 6 mzuri sana, ana uwezo mkubwa.
Bwana shukrani sana. Nikupe mtu mmoja kumpa salamu za leo nani?
Namba salamu Mnyama.
Nataka awe mnyama.
Bwana Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o.
Namba salamu.
Bwana Samuel Eto'o zimefika hizi. Shukrani.
Zimefika, shukrani. Asante.